Bwana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu popote pale ambapo unatufuatilia? Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, niko naye hapa mwamba kweli kweli, mwito Yusuf Katalambula. Lakini kubwa zaidi nilishawahi kusema na msimamo wangu unajulikana ya kwamba Faisal Salum Feitoto kama hajacheza Yanga dirisha kubwa, basi wewe tukamwona Yanga dirisha dogo, lakini sio timu yoyote. Sasa taarifa zikufikie dili la klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Faisal Salum Feitoto ni kana kwamba limekuwa gumu kweli kweli, misili ya jiwe, na sasa klabu ya Simba imeamua kutafuta mbadala wa Faisal Salum Feitoto kwa ajili ya kunogesha dirisha kubwa la usajili, na taarifa zinaeleza ya kwamba Bobosi Byaruhanga ndiyo mchezaji ambaye anatajwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Katalambula Yusuf, kwa vizuri, uzima upo na hulalamiki, Ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli.
Ya, nipo vizuri, namshukuru Mungu. Kabisa. Yes.
Bwana Faisal Salum Feitoto, saga zilikuwa nyingi kweli kweli.
Yep.
Ni kana kwamba anatajwa pale mitaa ya Msimbazi, Simba kombioni, lakini hali jojo, hali tete, hali mbaya, na kwa lugha nyepesi unaweza kusema sasa Simba wameamua kubadilisha kibao, wameamua kuwekeza macho yao, nguvu zao kwa Bobosi Byaruhanga.
Taflan dhulful hali. Yes. Byaruhanga, yep.
Ni nini hasa ambacho nakiona hapa? Ama ndiyo hii inaitwa kutapatapa ama kulukaluka kwa maharage, ndiyo kuiva kwake kutoka kwa Fei mpaka kwa Bobosi Byaruhanga.
Sidhani kama itakuwa ni kauli sahihi ya kutumia kurukaruka ama kuhangaika, bali ni vitu vya kawaida kwenye usajili, kwa sababu ukitaka kumsajili mchezaji lazima kwanza uangalie mkataba wake upo vipi na namna gani unaweza kuvunja mkataba ama namna gani mchezaji anaweza akavunja tunasema buy clause yake na kadhalika. Ni vitu vya kitaalamu kidogo ambavyo huwa vinafanyika kutoka timu A kwenda timu B na kwa mchezaji. Kwa ishu ya Faisal Salum Abdallah Feitoto, hilo halipo chini yake yeye mchezaji, bali lipo chini ya klabu ambayo inamiliki kwa maana Azam FC, na ukiangalia Azam hawapo tayari kuachana na Faisal Salum Feitoto Failasufi. Simba wamejaribu mara kadhaa kuona kama wanaweza akampata, wametumia nguvu kubwa sana, nguvu ya ushawishi, nguvu ya pesa, lakini nguvu ya kuonyesha mapenzi juu yake, lakini mambo yamekuwa magumu chini ya tajiri Yusuf Bakhresa. Kwa hiyo kama kumkosa Faisal haimaanishi kwamba ndo hakuna mchezaji mwingine sokoni, ndivyo akaamua kuhamia kwa Bobosi Byaruhanga. Na ukiangalia hii plan ambayo wao Simba wameitumia, kwangu mimi naona ni plani nzuri sana. Anatajwa Bobos, lakini pia anatajwa Kamara, mchezaji wa zamani wa RS Berkane, kiungo huyu namba 6 ambaye kwa sasa yupo katika ligi ya Libya. Hawa ndio wachezaji ambao wanatajwa. Ukimwangalia Faisal, of course ni mchezaji mzuri, kila timu anatamani kuwa naye, lakini kwenye eneo ambalo anaenda kucheza, kwangu mimi naona wapo wachezaji ambao wanaweza kumudu vizuri, kwa maana tukitaja eneo la kiungo namba 10 anaweza akacheza Clatous Chota Chama, lakini pia ana uwezo wa kucheza Cles Magalwa, lakini pia kwenye eneo hilo hilo Anicet Oura anaweza akacheza. Yani eneo la pale kwenye eneo la namba 10 wana uwezo wa kucheza hivyo. Yes, wanaweza wakawa hawafikii labda level waliokuwa nao Faisal, lakini wanaweza kumudu vizuri. Lakini lipo eneo ambalo linavuja, lipo eneo ambalo lina changamoto. Yusuf Kagoma kwenye umri wa miaka 30 sasa hivi na sijui kama labda kwa mechi hile tu, lakini kuna namna fulani hawezi kumudu dakika zote 90 kuwa na intensity ya hali ile ile ambayo anaanza nao, yani kuwa na nguvu ile speed endurance yake naona inaanza kupungua kwa hivi sasa.
Sawa.
Kwa hiyo miongoni mwa eneo ambalo Simba wakiachana na mihemko na yale ambayo yanazungumzwa na mashabiki kumhitaji Faisal, kwangu mimi naamini lile eneo ni eneo ambalo anatakiwa kulifanyia kazi ipasavyo. Yupo Kevin Nashon, lakini ni mchezaji ambaye umri wa miaka 24 ndio umri ambao tunasema mchezaji anatakiwa kuingia kwenye kikosi, lakini si mbaya kama ataletewa mtu ataendelea kujifunza kutoka kwa yule mchezaji. Kwa mechi za ndani anaweza akawasaidia, lakini kuna zile mechi ngumu ni ngumu kumwamini Kevin Nashon. Kwa hiyo Simba wameamua kurudi kwa Bobosi Byaruhanga. Uzuri wa Bobos ni kiungo namba 6 pase. Ukisema viungo namba 6 huwezi kuacha kutaja jina la Bobosi Byaruhanga.
Lakini pia anao uwezo wa kucheza box to box midfield. Kwa hiyo inaweza ikatengenezwa pacha kati yake yeye na Ibrahim Jabbar, ama anaweza ikatengenezwa pacha kati yake yeye na Yusuf Ali Kagoma. Lakini pia inaweza ikatengenezwa pacha kati yake yeye na Kevin Nashon. Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye hilo eneo yupo pia mchezaji Ino Gaspin Loemba ambaye amekuwa hana kiwango cha mwendelezo, yani ile consistency inakosekana. Leo anaweza akakupa mechi nzuri, kesho akakupa mechi ambayo haipo vizuri. Tumeona katika mchezo wao dhidi ya Police Kenya alikuwa na kiwango bora sana. Mmoja ya wachezaji ambao walifanya vizuri ni pamoja na yeye, lakini unashangaa mechi ijayo unampanga akupi kile ambacho unampa. Lakini ukipitia profile ya Bobos unaona ni aina ya wachezaji ambao wanahitajika zaidi kama kweli unataka kufika mbali katika timu yako. Disemba 3, 2001 ndipo ambapo amezaliwa. Ukiona ni kijana mdogo ambaye ana umri wa miaka 24, lakini mgongoni pia ni jezi namba 6 ambayo anavaa. Lakini ukiangalia soka lake limeanza mwaka 2019 katika klabu ya Vipers ya pale nchini Uganda. Kwenye mechi 26 amefunga magoli 3 kwenye eneo lake la kiungo ambalo anacheza. Lakini alipotoka hapo akaenda katika klabu ya Vyškov ya huko nchini Urusi amecheza, baadaye akauzwa kwenda kwa mkopo katika ligi ya Marekani, ligi ambayo anacheza Lionel Messi La Pulga. Alicheza hapo kwa mkopo wa msimu mmoja na baadaye akaenda katika klabu ya Oakland Roots, na ndiyo timu ambayo imechukua ubingwa wa kombe la FA huko nchini Marekani. Yupo Bobos Byaruhanga mpaka hivi sasa tunazungumza, yupo katika ligi ya Marekani. Lakini pia alifanya vizuri katika ligi ya Uganda under 20, alicheza mechi 6, lakini Uganda yenyewe amecheza mechi 11 kuanzia mwaka 2021 mpaka hivi sasa. Kwa hiyo ukitaja viungo bora ambao wanatokea katika ligi ya katika taifa la Uganda, huwezi kuacha kutaja jina la Bobos Byaruhanga.
Yes.
Lakini miongoni mwa mafanikio ambayo ameyapata akiwa na klabu ya Austin FC second ya hapo nchini Marekani, alipata ubingwa wa MLS Next Pro msimu wa mwaka 2023. Lakini pia akiwa na Vipers ambaye alichukua ubingwa msimu wa mwaka 2020 2022, lakini akiwa na Uganda walichukua ubingwa na timu ya Uganda akiwa na mwaka 2021. Lakini kwenye AFCON Under 20 akiwa anaiongoza timu ya Uganda the Cranes msimu wa mwaka 2021 walicheza fainali na wasivyo bahati wakalikosa kombe kwenye hiyo fainali. Huyo ni Bobos Byaruhanga. Lakini kiufundi zaidi ni mchezaji ambaye grafu yake imekuwa ikipanda. Msimu wa mwaka 2023 2024 rate yake ilikuwa ni 6.75 ama 75 akiwa na klabu ya Faustin, na baadaye alivyouzwa akaenda katika klabu ya Oakland Roots ya huko nchini Marekani, grafu yake ilipanda ikawa ni 6.91 ama 91, na msimu ambao umemalizika grafu yake imepanda zaidi akiwa na rate ama average ya wastani wa asilimia 7.9. Kwa hiyo unaweza kuona grafu yake imekuwa ikipanda katika ligi ngumu ya Marekani, lakini pia mechi moja kwenda mechi nyingine amekuwa na kiwango bora sana. Euro 170,000 ndio kiasi cha pesa ambacho kinatajwa kuweza kumpata Bobos Byaruhanga. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kama watahamisha nguvu zao kwenda kumchukua Bobos, watakuwa wamefanya replace nzuri sana kwa timu yao, lakini pia watakuwa wametibu tatizo ambalo lipo kwa hivi sasa. Na kitakachosalia kwa wao ni kuongeza mchezaji mwingine ambaye anacheza kwenye eneo la ushambuliaji kwa maana namba 9. Kwa sasa Simba ana mshambuliaji mmoja tu ambaye ni Ibrahim Doumbia.
Dumbia.
Yes, na replace yake ama mchezaji mwingine ambaye anacheza katika hilo eneo, ukiangalia ukosi yule striker pase, wakati mwingine anatumika mchezaji kama Elie Mpanzu Kibisawala ni kama false nine, sio eneo lake tangu akiwa nchini Kongo, akiwa alikuwa anacheza winga ya pembeni analazimishwa kuingia pale. Bakari Msimu akiwa Coastal Union analazimishwa pia kucheza pale, ingawaje nafasi yake ni nyuma ya striker ama akitokea pembeni. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kwenye maeneo ambayo anatakiwa kuyafanyia kazi ni pamoja na eneo la kiungo ambalo Bobos anaweza akaingia na akatengeneza balance nzuri ya kikosi. Baadaye huko tutakuja kuangalia bado pia wanahitaji kupata experience player kwenye eneo la beki wa kulia.
Pale ambapo anakosekana Kapombe. Duchu ni mchezaji mzuri, lakini bado anahitaji kujifunza zaidi. Kwa hiyo kwangu mimi Simba kwa huu usajili wakifanikiwa kukamilisha itakuwa wamefanya kitu kizuri. Huenda mashabiki wasiridhike kwa sababu tayari fikra zao zimetengeneza kwa Faisal, lakini kama watampa muda wa kucheza basi watasahau kila kitu na wataanza kusifia kile ambacho kimefanyika kwa hivi sasa, na ile challenge yao ya X Factors waendelee kufanya hivyo kwa sababu huyu mchezaji pia inahitajika pesa nyingi sana kuweza kumpata. Kwa hiyo kama Bobosi litakamilika ama watarudi kwa Kamara, kiungo Msenegal ambaye ametoka kucheza AFCON ambayo imemalizika pale nchini Morocco, basi Simba itakuwa amefanya usajili uliokuwa bora sana na watakuwa wapo tayari kuweza kupambana kuhakikisha wanapata ubingwa huu wa NBC Premier League.
Haya, mimi sitii neno, tusubiri kuona Bobosi Lwanga na klabu ya Simba mambo yataisha vipi. Katalambula Yusufu amemaliza shughuli yake, basi tukutane tena muda na wakati mwingine kwenye vipindi vinavyoendelea. Waila lika masalam.
Masalam.